Alafu Rukia, upo eh? Nataka tuhesabu hili dude lilikuwa linapanda, likifika juu Zuberi atoke na gari, ataizungusha hivi, itakuja itapaki hapa, si ndio? Atakwenda mbele. Hapana, utazunguka, utatoka nayo kwenda kule, utazunguka nyuma ya watu, alafu utapiga nayo hapa. Sawa? Sisi tuanze kuhesabu Rukia. Eh? Aanze kuipandisha juu hilo chuma hilo. Aya, jamani twende pamoja. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Zuberi, naomba uitoe gari sasa. Hapo hapo. Yeah. Mkurugenzi ananiuliza kila kitu mmetengeneza wenyewe? Yaani bati tumelichonga wenyewe, tumelipinda wenyewe, dashboard tumetengeneza wenyewe, plastic zote ambazo naziona tumezitengeneza wenyewe. Kama ilivyokuwa magari, viwanda vingine vya magari, dada Latifa, tairi of course hatutengenezi sisi, hata Toyota hawatengenezi wao tairi, wananunua vitu kama vioo, lakini vitu vyote unavyoviona hapo vimetengenezwa hapa hapa pale kiwandani kwetu. Na niseme tu kwamba tuko katika mchakato wa kujisajili na TAC kama local investors, na tayari kuna gari nyingine mbili ambazo zinatengenezwa. Kuna tofauti kidogo kwenye gari hizi nyingine mbili, tumeziongezea inchi mbili mbili kila upande ili kidogo kibini iwe kubwa. Upana kidogo inchi mbili, inchi mbili ni ndogo tu hivi. Kwa hiyo tumeongeza inchi mbili kulia, inchi mbili kushoto, inchi mbili mbele na inchi mbili nyuma, kwa ajili ya tupate kubwa kidogo. Ni gari ambayo iko tayari kutumika wakati wowote, ingawa marketing manager Abdullah alikuwa ananiambia gari hii ya kwanza hatutoiuza, itapaswa ibaki kama makumbusho, lakini gari nyingine mbili chapuchapu ziko zinakaribia kwenda kukamilishwa. Karibuni sana, sogeni kwenye gari kama unataka kupiga picha, kama unataka kuishangaa kidogo. Rangi ya Simba. Mimi ni Yanga lakini rangi ya Simba. Baadhi ya staff ni Simba, kwa hiyo na naamini watu kwenye TV wanaiona vizuri akijaingia kiza, si ndio? Inabeba kilo 500. Kilo 500. Mzee Yanga ukibonyeza umetoka, alafu kimya kimya. Tuna wasiwasi tu wa ajali kwa sababu inakufikia mguuni, unaweza wala hujui kama kuna gari.
Jamani, ngojeni kwanza niwaambie jambo. Gari ninazotumia mimi inawepa moja. Ni Benz, na hii pia inafanana na wepa na Benz. Kwa hiyo hii gari niliyopanda inafanana na gari ninazotumia Benz.
Unasema?
Ina wepa hii. Ukiona mtu ananunua gari yenye wepa tatu ujue huyo tena bajaji. Kilichonifurahisha kwa sababu mimi mwenyewe ni mpenzi wa Simba, mwanachama. Kwa hiyo nakutakia afya njema na sifa tulizokupa usilewe.
Sawa.
Naomba ufanye mambo mengine, utangaze Lindi, baadaye utangaze Dar es Salaam, mwisho utangaze Tanzania.
Sawa.
Wa kuiga watoto wenzako. Kwa hapo mimi ya kwangu yameisha, hebu nifungulie mlango na mimi nijidai. Nimekaa na mzazi wangu hapa Bwana Masudi.
Naam.
Mama yangu muulize anaonaje kuendeshwa gari na mzee. Nina miaka 77.
Na kweli, lakini niwaulize, mnajiona mko kama kwenye gari?
Kama kwenye
Tunajiona tuko kama kwenye ndege kwa kweli.
Hapa tunawashtaki kwa gari visoswani kwa
Hii gari ina charging port mbili. Hii gari ina charging port mbili. Yaani utakapokuwa umepaki nyumbani kwako, upande wote utakaopaki kuna kisehemu cha kuchaji ambacho kiko hapo, na unafunua na chaja yake, tukiuza tunakuuzia na chaja inakuwa iko hapo. Kwa hiyo kitu ambacho kiko upande huu charging port, na huko vile vile kipo upande wa pili. Kama nilivyosema, unachaji masaa 6 kwa betri hizi ambazo tumeweka hapa kwenye gari hii, na kiko very powerful. Hiki kigari kina nguvu ya ajabu. Na huku mbele nani?
Masudi, samahani, naomba upokee oda ya mbili, gari zetu mbili.
Na gari mbili oda, eh? Makofi tafadhali. Asante sana, asante sana. Kutoka kwa Mama Salmin, Salma Salmin, asante sana. Haya, oda ya gari mbili. Zuberi, vuta bonnet kidogo. Kwa hiyo kwa kuwa hakuna engine huku mbele, ni sehemu
Hiyo taa ungemulika mbele mwanangu ungetisha sio kisogoni.
ambayo ni ina unaweza kuweka hata mizigo tu. Naomba uvute. Unaona? Umeona? Kwa hiyo unaweza kutumia hiyo kama sehemu ya kama compartment ya kuwekea mizigo kwa sababu hakuna engine kwenye gari. Jamani, mtatupiga mawe au tumefanya vizuri?
Safi sana.
Alafu mlitarajia hivi? Hapana. Mlitarajia makopokopo? Basi mimi nawashukuru sana. Nadhani endeleeni kushangaa.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.